Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa ikiwa ni Aprili 6, mpenzi mtazamaji, mwaka 2018 tunakutana tena katika dawati yetu zuri kabisa hili hapa ambao huwa nakukusanyia magazeti ambao huwa yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo nitakuletea magazeti mpenzi mtazamaji, sio mengi sana kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu mpenzi mtazamaji, lakini tafadhali pokea magazeti haya machache ambayo tumekusanyia siku ya leo mpenzi mtazamaji. Nikianza na gazeti hili hapa Tanzanite. Tanzanite wanakuambia askofu awalipua viongozi wa dini, asema nchi haiongozwi kwa kuropoka, awaonya wanaopinga maendeleo. Ukurasa wa 3 unakutana hiyo hapo habari, wanakuambia Tanzania yachanua uanzishwaji wa viwanda. Pia nakwambia Majaliwa asema viwanda 3,030,306 vyaanzishwa. Mpenzi mtazamaji, kwambia habari hapo unakuta katika ukurasa wa 4. Pia nakwambia wahariri TEF warudia kosa la maaskofu KKKT. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite. Ukiligoza katika kurasa zake za nyuma Tanzanite wanakuambia soka la wanawake limetelekezwa. Wanakuambia tetesi za masoka Ulaya. Pia nakwambia Morata akana kuchukia maisha ya Uingereza. Hilo ni gazeti la Tanzanite mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia CCM yaishambulia Chadema bungeni, chatajwa kuwa kinara wa vurugu wakati wa uchaguzi. Alafu anakuambia hapo wabunge wataka wanaume na wanawake wabakaji wahasiwe. Ukurasa wa 3 unakutana hiyo hapo habari. Pia nakuambia viongozi wa dini waachieni sasa, waachieni siasa wanasiasa. Huyo ni Mangula. Mpenzi pia nakuambia Rais Magufuli azindua rasmi ukuta wa Mererani leo. Ukurasa wa 3 unakutana hiyo hapo habari. Pia nakwambia ajali ya basi yaua watu 12, JPM atuma salamu za rambirambi. Afu kwa juu hapo nakwambia wezi wavunje na kuiba sadaka za Pasaka Dar es Salaam. Rais wa zamani wa Brazil ahukumiwa kifungo cha miaka 12 jela. Pia nakwambia Chirwa Tishishimbi wahenyesha wenzao. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu nakwambia hapa katika ukurasa wa nyuma kuligeuza gazeti hili hapo la Uhuru wanakuambia Chirwa Tishishimbi waonyesha wenzao, Boko aifunda Simba. Pia nakwambia Kaburu amsaidia Aveve mahakamani. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma kabisa. Ni kamati ya sauti ya watu hapa Tanzania Daima wanakuambia Zitto Kabwe anunua kesi ya Nondo. Ukurasa wa 4 unaikuta hii hapo habari kwambia majambazi wa pola mamilioni ya kanisa. Ukurasa wa 3 pia anakuambia TEF yataja mambo 13 hatari kwa taifa. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu hapo anakuambia Maalim Seif nilitangaza matokeo kudhibiti wizi. Pia anakuambia rais wa Brazili afungwa miaka 12 jela. Alafu kwa juu hapa anakuambia ajali yaua watu 12, jeruhi 46 Igunga. BAKWATA mashehe kwa mikoa sasa kuteuliwa. Pia anakuambia kigogo mwingine Simba kumfuata Aveve Lupango. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma Tanzania Daima hapa mpenzi mtazamaji wanakuambia Yondani Chirwa wampasua kichwa Lwandamina. Pia nakwambia Tanzania yaanza vibaya madola Australia. Ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima ile hapo. Nikamate sasa gazeti la michezo ile hapo, ni gazeti ile ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Spoti.
Mwana Sport unakuambia Yanga Sport Club yaibua sura nne matata, ishu ya ngoma ajibu ya shtua kafu ya mtia kitanzini Mzambia. Pia nakwambia Kapombe Boko wala yamini. Afu hapa kwa juu anakuambia hii ishu ya Mo Salah iko vipi tena? Mzungu Simba ana balaa. Alafu nakwambia hapa Minziro kashtuka mapema. Ukigeuza kwa nyuma ile hapo Mwanaspoti wanakuambia kuna swali. Kocha Jose Mourinho ana uhakika kumnasa William. Umeona hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Champion wenyewe hapo nakwambia Liverpool ndio kiboko ya Man City. Ronaldo alifanyia mazoezi bao lake Italia. Umeona mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwanaspoti. Sasa moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti la Udaku. Gazeti la Udaku lenyewe hili hapo sio jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa wenyewe wanakuambia bifu la Uwoya Batuli Wema siri nzito ya fichuka. Mwanaume atajwa kuwa chanzo, watu wahoji kuhusu ukahaba wa Uwoya. Pia anakuambia meneja wa Wema afunguka makaburi, afukua makaburi. Pia anakuambia achana na wivu, tuzo za Wema. Mpenzi mtazamaji, hapo juu anakuambia Kajala atifua ndoa ya P-Funk. Kama unavyoona hapo anakuambia baada ya kunaswa live Kajala atifua ndoa ya P-Funk. Mpenzi mtazamaji, hilo gazeti la Ijumaa ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Mourinho kumpa kombe Guardiola. Pia nakwambia Ronaldo atisha Ulaya. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa ambayo linakamilisha magazeti ambayo ni machache sana kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, ambayo tulikuwa tumekuletea hapa mpenzi mtazamaji. Nadhani kesho hili swala litakuwa limekaa vizuri na utakuwa unapokea magazeti mengi sana hapa hapa. Kikubwa endelea kutufuatilia tu katika kurasa zetu za Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Unaweza ukalibonyeza ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako ya Mkatavi TV, au kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limekuja limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu ile hapo na utakuwa tayari umeshajiunga na sisi na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa katika channel yako nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.